Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu pamoja na Nandy, moja ya video ambayo inaonyesha wawili hawa wakiwa pamoja. Nafikiria kuna project kubwa sana wanaiandaa wawili hawa. Kwa hiyo wasanii wa mashabiki wa Nandy na mashabiki wa Zuchu, tutegemee project kutoka kwa wasanii wetu pendwa. Kumbuka wawili hawa imekuwa ikizungumzwa chini kwa chini kwamba wawili hawa wana beef kubwa sana, hawawezi kukaa zizi moja, lakini leo hii wanaonekana wakiwa pamoja. Hapa namuona kuna Shishi Baby, Shilole na watu wengine kadha wa kadha ambao wamehudhuria mahali hapa. Nafikiria ni project wanaandaa, lakini ni moja ya moment safi sana, ni moja ya moment ambayo itaondoa wasiwasi kwa mashabiki wa Nandy na mashabiki wa Zuchu kwamba wawili hawa wana bifu. Baada ya kuonekana hivi, nafikiria mambo yatakuwa shwari kwa mashabiki wa Nandy na mashabiki wa Zuchu. Tuitazame video hiyo ambayo wadau mbalimbali wamekuja wakaizungumzia baada tu ya kupostiwa kupitia ukurasa wao huu wa Instagram. Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video safi kabisa, video ambayo inawafurahisha watu wengi sana, imewafurahisha watu wengi sana. Wamekuja kutia maoni yao. Nafikiria ni baada ya Nandy kupona, nakumbuka kama alidondoka jukwaani na wamekutana pamoja na Zuchu. Itakuwa ni bonge ya track, wawili hawa wakifanya jambo. Nafikiria Nandy hana kazi mbovu, vile vile Zuchu hana kazi mbovu. Wakiunganisha nguvu zao na kufanya kitu kimoja, nadhani itakuwa ni bonge ya hit song ambayo itahiti mwaka mzima. Sasa huyu hapa yeye akaja kaandika maoni yake akisema ya kwamba wameungana basi hapa ukute wanatoa nyimbo, ila dada Zu anapenda kweli hizo nywele zenye rangi rangi. Unaambiwa baada ya kuungana ukute hapa kuna bonge ya nyimbo ambayo inategemea kuachiwa siku za hivi karibuni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Nandy limekaa kitajiri sana jamani. Nandy unaambiwa ni moja kati ya watu ambao wamekaa kitajiri sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Zuchu Libya na hayo manywele ndo ilikuwaga kama zombie. Zu wewe on fire, lakini Shishi kanuna eti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Nandy mzuri sana, hii nyimbo inatoka lini jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na nywele yake ya milioni 2 kapendeza, alimaanisha kapendeza, lakini ameandika kapendesha nywele mwenyewe. Lakini jicho la dada mkubwa hapo, lakini shoga yangu kuvaa nywele kama Bugatti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu umefanya chaguo zuri sana jamani, lakini Zuchu Zuchu Zuchu, ila hiyo jeans sio la Simba la Masimba Dangote. Unaambiwa hiyo jeans ambayo ameivaa Zuchu huenda ni ya Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na hiyo big jeans tunajua ni ya nani, akaweka emoji za makopakopa, unampenda sana Zuchu, mbona dada Shilole kanuna jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nywele zenyewe sasa zilivyochachamaa utasema kabichi la mtumba. Lakini ifike muda mtambue Amber Lulu naye ni msanii. Lakini mbona Shishi kanuna, mbona kama Shishi ameungana na vibe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba issue sio hajui kuvaa, wanadamu bana, kila mtu ana swaga zake za kuvaa. Issue sio kwamba hajui kuvaa, wanadamu Kila mmoja ana swaga zake za kuvaa. Tunatamani hata hiyo nyimbo ya Mondi na Alikiba, maana imefanya jambo kubwa sana. Watu wengine wanatamani kwamba hata Diamond Platnumz na Alikiba wafanye kitu kama hiki ambacho wamekifanya Zuchu pamoja na Nandy. Tutegemee labda ngoma kutoka kwa wawili hawa au ni nini, au ni project gani ambayo wanaiandaa, au walikutana tu kuenjoy na kustarehe, mimi na wewe hatufahamu, lakini muda ni hakimu mzuri sana. Hebu tu andika komenti yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.